Katika historia ya harakati za ukombozi wa Tanganyika, jina la Mzee Dossa Aziz Ally lina nafasi muhimu, japo mara nyingi limeachwa nje ya kumbukumbu rasmi. Mchango wake wa mali, maarifa na ujasiri ulisaidia kusuka misingi ya uhuru wa nchi. Licha ya mafanikio makubwa aliyopata katika maisha yake ya awali, Mzee Dossa alifariki akiwa maskini, huku historia ikionekana kumtelekeza. Utu, uzalendo na kujitolea. Mzee Dossa alikuwa mtu mwenye utu, mkarimu na mpenda haki. Uzalendo wake ulionekana wazi kupitia mchango wake kwa chama cha Tanganyika African National Union, yaani TANU. Alitumia rasilimali zake binafsi kufadhili mikutano ya TANU, kulipa mishahara ya viongozi na hata kutoa gari lake kwa chama cha TANU. Jitihada zake zote hizi zilikuwa sehemu muhimu ya harakati za kuikomboa Tanganyika kutoka mikononi mwa wakoloni. Hali hii ilimpatia jina la utani The Bank, kwani kila alipoonekana watu waliona mwanga wa matumaini. Uhusiano na Mwalimu Nyerere. Dossa alikuwa miongoni mwa watu waliomkaribisha Mwalimu Julius Nyerere kwenye siasa. Nyumba yake ilikuwa kituo cha mikutano ya TANU ambapo mikakati ya ukombozi ilipangwa. Zaidi ya hilo, Dossa alimsaidia Nyerere kifedha na hata kumlipia mshahara wa kila mwezi baada ya Nyerere kuacha ualimu na kuongoza TANU. Hata hivyo, baada ya uhuru, urafiki wao ulianza kufifia, hasa kutokana na changamoto za kisiasa na dini zilizojitokeza. Licha ya mchango wake mkubwa, Dossa hakutambulika rasmi kama shujaa wa uhuru hadi baadaye katika maisha yake alipopewa heshima ya siri na Mwalimu Nyerere Ikulu. Mwanzo wa mafanikio na maisha ya ufukara. Mzee Dossa alizaliwa katika familia tajiri, baba yake akiwa mmoja wa Waafrika wa kwanza kumiliki gari na kuwa mkandarasi mkubwa. Urithi huu ulimpa Dossa nafasi ya kusaidia harakati za ukombozi. Hata hivyo, baada ya uhuru alijikuta akiishi maisha ya ufukara kijijini Mlandizi. Hali hii ilitokana na ukweli kwamba alitumia mali zake nyingi kufanikisha uhuru wa Tanganyika, huku historia ikimsahau. Urithi wa Mzee Dossa Aziz Ally. Urithi wa Dossa upo kwenye mchango wake wa kipekee kwa uhuru wa Tanganyika. Aliweka mfano wa uzalendo wa kweli kwa kutoa mali zake kwa ajili ya manufaa ya wengi. Alikumbusha kuwa uhuru wa kweli unahitaji kujitolea bila kujali matokeo ya kibinafsi. Kwa bahati mbaya, historia haikumtendea haki kikamilifu. Kifo chake mnamo mwaka 1998 kiliacha maswali mengi: ni kwa nini mashujaa wa kweli kama Dossa walisahaulika katika kumbukumbu rasmi za taifa? Somo kwa Watanzania wa sasa. Kisa cha Dossa kinatufundisha umuhimu wa kuthamini mashujaa wetu tunapokuwa nao hai. Kusahau waliotufanikisha ni sana kuikataa historia yetu wenyewe. Tanzania inapaswa kuenzi mchango wa watu kama Dossa Aziz Ally kwa kuandika upya historia yetu ili kuhakikisha kuwa mashujaa wa kweli wanapata nafasi yao stahiki. Kwa maneno ya wahenga, deshi kati ya tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa ndiyo inayoeleza kilicho muhimu zaidi kuhusu maisha ya mtu. Deshi ya Mzee Dossa Aziz Ally inayozungumza kwa sauti kuu kuhusu uzalendo, kujitolea na mapambano ya kweli kwa manufaa ya wengi. Ni wakati sasa wa Tanzania tuitumikie deshi hiyo kumwenzi shujaa huyu wa harakati za ukombozi wa Tanganyika. Mimi ni Isaac Samuel, tukutane tena wakati ujao.